Zindua hili jopo la watoto 60 ambao wamekuja kujiunga na hii kazi ama mambo na bahari ili wakapate kujifundisha kuweza kupata vyeti vya baharini. Nafikiri kila mtoto hapa tumemlipia zaidi ya karibu 31,000, na ndio maana nafikiri kati ya hii yote imekuja kama 1860 ndio tumeweza kuwalipia. Na tumefanya hivi kwa sababu tuliona kwamba si wote tutakokuwa tuwapeleka kwa driving school. Kuna wengine tuwatenge wakuje huku upande wa bahari, kwa sababu uchumi hivi sasa unabadilika kuingia baharini, ili huku nako pia tukapate kuwa na watu watakaopeleka vifaa kwenda Rwanda na Burundi kwa sababu ya barabara. Kuna wale ambao watakuwa wanafanya kazi ndani ya meli na baharini. Ndio maana tukaona kwamba tujaribu kuwatenga namna hii.
Mambo ya bahari si kila mtu anajua, ni watu wachache wanajua, si ndio? Sasa ukienda huko una struggle sana kumwelezea yule mheshimiwa, nakuuliza tufanye vipi, tutakuwaje, itakuwaje? Lakini wakati nilikutana na huyu mheshimiwa wenu ilikuwa dakika kama 30 tu, na akaelewa tayari, akajua, akasema kama ni hivyo, wacha niwaonyeshe hawa na watu wangu hawa walinipigia kura, alafu yule atakuwa na matakwa ya kujiendeleza. Sasa tutawaangalia vile tutamsaidia, lakini wacha niwafanyie kama introduction, kwa sababu hii kozi mnayofanya ni kionjo, kitu itakusaidia. Utapata nini? Utapata ile Seaman's book ambayo inakuwezesha kufanya nini? Kufanya kazi kwenye meli. Mimi ningependa sana nimshukuru mheshimiwa kwa niaba yenu, kwa sababu ni kitu ambacho ni muhimu sana. Kuna wabunge wengi hapa tumewaelezea kitu na mpaka saa hizi bado hawajaelewa nini, inazunguka tu kwenye akili.
Hii ni first phase tumeleta, na tuna imani kwamba hawa wakifanya vizuri wakitoka, kuna wenzao pia watafanya nini, wataingia. Lengo letu pia tunataka tuhakikishe kwamba tumepata coxswain wa kutosha kutoka Kinango ambao pia watakuwa wakijaribu kusaidia hizi boti za baharia za samaki na kadhalika, ili tukapate kuwa na watu ambao tunawategemea. Manake lile feri pale linataka watu ambao linaweza kusaidia kuweza kuliendesha. Wale walioko pale wako pale, baada ya muda wataondoka. Hawa tukiwa tumewatengeneza, ukisikia kuna nafasi kwenye feri fulani hakuna mwendeshaji, wanaweza kwenda kufanya kazi hiyo. Na wajua mwanadamu siku zote ana imani kwamba kuingia baharini kama hajui kuogelea, yeye anaona kama ni kifo. Lakini nafikiri nimejaribu kuwasisitiza kwamba juu ya ndege mwanadamu anakufa, barabarani mwanadamu anakufa, baharini mwanadamu anakufa. Kwa hivyo kifo hakichagui pale kinaweza kuchukua. Hili pia nalo ni zoezi na ni kazi, tukichukulia na moyo mmoja inaweza kutusaidia ikatupatia changamoto za biashara na kazi, ili tukajua na sisi pesa tuweza kujimudu. Kwa hivyo tulijaribu kuwashawishi, na hawa ndio waliokuwa wa kwanza, kwa sababu wajua tulikuwa hatuwezi kujua nani na nani atataka, lakini tuliwafungulia mtandao ili waseme mimi niko tayari. Tukapata hawa 60 kwa awamu ya kwanza. Tunataraji kwamba wakimalizika tutawauliza, na pia hawa watakuwa maambasada wetu watakoliuza kwamba yale tumeyaona. Tunataraji kwamba kama kuna wenzetu mtu anaweza kuwa na elimu yake, lakini akasema pia nataka niwe na hii certificate ya STW kwa sababu lolote linaweza likatokea na mimi nikawa naweza kuwa msaada kwetu. Maanake itawasaidia kufanya kazi bandarini, kufanya kazi baharini, vyote hivi vikiwa vimetokea. Sisi wodi zetu Kinango ni 7, na kwa sababu tulipeana hiyo nafasi tulikuwa tukitarajia watafika 70, lakini tulipofika 60 tukajua kwamba tumepata watu wa kutosha, kwa sababu nafikiri walipungua 10 kati ya wale 70 kwa tukitaka, lakini kwa sababu walijitolea tulisema hawa ndio watakaokuja kuwa maambassador wa kuweza kutangaza hili ni vipi.
Mimi na vijana wenzangu nitasema kwamba tunashukuru sana, tumepewa nafasi ambayo hatukutarajia, lakini najua ni wengi ambao wanataka nafasi kama hiyo, lakini kwetu sisi imetuangukia. Kwa hivyo tunamshukuru mbunge wetu, ni jambo la maana sana ambalo amelifanya, na tunashukuru wengine pia wakija wakichukuliwa kama hivi, itakuwa imewasaidia na itasaidia mpaka vizazi wengine, kwa sababu ni ajira ya kazi hii tumepewa.
Nimefurahi sana na nimeshukuru, namwombea Mungu tu azidi kutusomesha kwa sababu si mara ya kwanza, pia hata high school ametulipia, unalipiwa school fees, unafika nyumbani unapata pia kuna relief food. Sasa ni kiongozi bora, kiongozi ambaye ni baba na ana imani ya kusaidia watu.
Asante kwa mheshimiwa, ni kiongozi ambaye anatujali na tunampenda sana. Na nafasi hii ni nafasi ambayo imekuja kwa vijana, na sisi kama vijana tunafurahia sana tunapopata opportunity kama hii, na tunazidi kumwombea Mungu. Yeye ni kiongozi na zaidi ya yote yeye anatujali.
It's with a very big thank you to our able MP. Sisi kama vijana kupata fursa hii. Kwanza sisi kama wanawake, it has been a dream of many to have this chance because tulikuwa tunaamini tu like captains ama mtu mwenye anasomea baharia, it's only men. But for now ametupatia ile opportunity ya kuwa hata sisi wanawake pia tutaweza, and it will make a very huge change in our life.
Tunashukuru sana mheshimiwa kwa kutuchagua kwa miongoni mwenye watasoma bandari. Si wote, wenye ni wengi sana walikuwa wanahitaji nafasi, lakini kidogo wenye wamepata tunashukuru. Tutashirikiana, tusome kwa bidii.
Na mimi nashukuru sana mheshimiwa kutupatia fursa hii, na pia wana Mavumbo wote pia wanashukuru kupitia mimi kama mwana Mavumbo. Mheshimiwa ametupatia opportunity, sasa tuifanyie kazi, na pia tukirudi kule nyumbani pia tutaenda waeleza wale wenzetu kuwa mheshimiwa ametufanyia hivi na hivi na hivi na hivi, na pia itafanya pia wana Mavumbo pia kuamini kuwa mheshimiwa anafanya kazi yake.
Nimeshukuru kwa kupata hii opportunity hasa kwa sisi vijana, kwa sababu mzee amefikiria vijana wataingilia katika mihadarati, angalau tupate ajira huko katika maritime ili tujisaidie kesho. Namshukuru Mungu amweke.
Mimi nawatakia kila laheri hawa, nawatakia kila laheri na kuwaaminisha kwamba kama wataweza kushikilia hili zoezi kwa ukaribu sana na kujaribu kudumisha nidhamu, nina imani kwamba wote watafuzu na watakuja kwa watu wengine tofauti.